Kama kawaida yetu ili kuweza kushawishi watu kuja kwa wingi uwanjani. Na niseme tu kwamba hii ndio ile mechi ambayo kila shabiki wa Simba anatakiwa kuja uwanjani, kwa sababu tunayo mpango maalum, kwa sababu tunayo kazi maalum, tunayo mission maalum ya kuhakikisha kwamba tunapata ushindi siku hiyo. Ili tupate ushindi, ni lazima kila mwana Simba katika eneo lake afanye kazi kwa ukamilifu. Kila mwana Simba aje Benjamin Mkapa. Ni mechi ngumu, lazima tukubali. Tunafahamu sote ubora, uzoefu waliokuwa nao wapinzani wetu Wydad Casablanca. Kama tusipojitoa ngoma itatulalia. Na ili tuweze kufanikiwa, lazima Benjamin Mkapa siku hiyo itapakae watu. Lazima Benjamin Mkapa siku hiyo ijae watu. Tuwe wa kutosha siku hiyo, twende tukatimize azma yetu. Tukijaa Benjamin Mkapa, Wydad Casablanca hana pa kutokea. Na uzuri ni kwamba Wydad anaifahamu Benjamin Mkapa, ameshakufa msimu uliopita. Safari hii sio tu kumfunga Wydad Casablanca goli moja, safari hii ni kumpelekea maangamizi makubwa. Safari hii ni kumfunga kifungo cha kishindo kweli kweli. Na hii haijawahi kuwa kazi ngumu kwa Simba, hasa Simba ya Benchikha. Simba hii ambayo hivi sasa ina mabadiliko kwenye kila eneo. Simba hii ambayo watu wake wana confidence kuanzia mashabiki, viongozi mpaka wachezaji. Hii ndio Simba ya kwenda kumpelekea moto Wydad Casablanca. Na huu sio moto wa kawaida ambao huwa wanapelekewa watu wengine. Wydad Casablanca tunakwenda kumpelekea moto wa volcano, yaani tunamfanya vibaya kweli kweli. Sio ushindi wa goli moja, narudia, tunakwenda kuwafanya vibaya tarehe 19. Tukipata goli moja, alhamdulillah, pointi tatu hizo wao, tunaondoka. Kwa hiyo viingilio katika mchezo huu ni shilingi 5,000 mzunguko. Na hapa ningependa kuomba wanangu wa mzunguko, wao ndio wana viti vingi uwanjani, waje kwa wingi siku hiyo Benjamin Mkapa. Tunawahitaji kweli kweli siku hiyo. Tunahitaji kwenda kufanya maangamizi. Mshawahi kusikia mauaji ya halaiki? Ndio tunakwenda kuyafanya Benjamin Mkapa siku hiyo. Sasa ili mauaji ya halaiki yatimie, lazima watu wa mzunguko waje kwa wingi uwanjani siku hiyo kwa shilingi 5,000. VIPC ni shilingi 10,000. Kwa hiyo VIPB ni shilingi 20,000 na VIPA ni shilingi 30,000. Platinum, mabopa, matajiri, wadosi kwa shilingi 150,000 unapata kifurushi maalum cha mwisho wa mwaka kutoka Simba Sports Club, lakini vile vile unajipatia usafiri wa kutoka hotelini kwenda mpaka uwanjani, unarudishwa tena hotelini, unasambaa ukiwa na ushindi wako mnono, na pale uwanjani unakuwa kama vile uko hotelini, unapata maisha mbalimbali, vyakula, vinywaji, yani unakuwa upo gwede gwede. Kwa hiyo tiketi zinaanza kuuzwa rasmi hii leo. Yoyote ambaye ana nia ya dhati ya kuja uwanjani, na tungependa kuona kila mwana Simba anakuwa na nia ya kuja uwanjani siku hiyo, kwa sababu mechi hii inawahitaji zaidi wana Simba. Mechi hii inakwenda kutengeneza mustakabali wetu wa kwenda hatua ya robo fainali. Mpaka sasa tuna alama 2, tumebakiwa na alama 9 za kuzipigania. Lazima wana Simba tushikamane, tuungane kwa pamoja, tuipeleke Simba yetu robo finali. Simba Sports Club sio timu ya kuishia hatua ya makundi. Lazima kila mwana Simba atambue hilo. Simba Sports Club sio timu ya kuishia hatua ya makundi. Sisi hatua yetu ya kufeli ni robo finali. Kwa hiyo tufanye tunavyoweza kuhakikisha kwamba tunaipeleka Simba robo finali. Mara ya mwisho Simba Sports Club kuishia hatua ya makundi, askari wa Tanzania walikuwa wanavaa kaptula. Baada ya hapo Simba Sports Club Wamekuwa ni watu wa robo fainali kwenda mbele, na tarehe 19 tunakwenda kutengeneza njia ya kwenda hatua ya robo fainali, na hatua ya robo fainali itafanikishwa na kila mwanasimba. Kila mwanasimba hivi sasa ambaye anamsikiliza semaji la Kafu ajiambia kwamba ninao wajibu wa kwenda uwanjani tarehe 19 kwenda kuipeleka timu yangu hatua ya robo fainali. Sisi malengo yetu tuliyaweka wazi ni nusu fainali na wala sio hatua ya makundi. Ni aibu kubwa Simba Sports Club kushindwa kwenda hatua ya, ni aibu kubwa mno kushindwa kwenda hatua ya robo fainali. Tunayo nafasi ya kuifuta hiyo aibu kwa kushikamana kwa pamoja wana Simba wote kwenda Benjamin Mkapa siku ya Jumanne kwenda kuipeleka Simba yetu robo fainali. Na Simba ya sasa ni wenyewe imeiona mabadiliko ambayo timu yetu yako nayo hivi sasa kwenye kila nyanja. Timu yetu imekuwa na mabadiliko makubwa. Juzi mchezo dhidi ya Wydad Casablanca, pamoja na kufungwa, lakini tumetoka uwanjani, tumetoka kwenye vibanda umiza, kila shabiki wa Simba ana confidence ya kwamba yes, nimefungwa kwa kosa moja, lakini timu yangu imecheza vizuri. Kwa hiyo tunakwenda kuishia pale pale tulipoishia Marrakesh Morocco. Tunakwenda kufanya wonders katika mchezo dhidi ya Wydad Casablanca. Wenyeji wetu Wydad Casablanca mpaka sasa bado hatujapata official communication wanakuja lini, na tukishaipata basi tutashare na ndugu zetu waandishi wa habari ili muendelee na majukumu yenu. Lakini mchezo huo dhidi ya Wydad utakwenda kuamriwa na waamuzi kutoka nchi mbalimbali. Mwamuzi wa kati atakuwa ni Pierre Ghislain Acho, huyu anatoka Gabon. Mwamuzi msaidizi namba 1 ni Boris Disoga, naye vile vile anatokea Gabon. Msaidizi namba 3 anaitwa Karine Fomo, huyu anatokea Cameroon, nyumbani kwa kina Onana. Na msaidizi namba 4 kwa maana ya fourth official anaitwa Antonie Esuma kutoka Cameroon. Na match commissioner ama commissioner wa mchezo ni Solomon To, anatokea nchini Kenya. Katika mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca siku ya tarehe 19, siku ya Jumanne, mgeni rasmi katika mchezo huo ni Mwalimu Abdelhak Benchikha General. Yeye ndiye ambaye tumempa hadhi ya kuwa mgeni rasmi katika mchezo huo kwa sababu nyingi kweli kweli. Lakini mojawapo ni kwamba huyu ndiye kocha bora barani Afrika ngazi ya klabu, lakini ni kocha bora wa tatu barani Afrika. Kwa mantiki hiyo, manake huyu anastahili kupewa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika mchezo huo. Lakini hii ni mechi yake ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tumempa hadhi na heshima ya kuwa mgeni rasmi. Lakini sababu mojawapo ambayo tumetufanya tumfanye kuwa mgeni rasmi ni kwa sababu ya mabadiliko ambayo ameyaleta ndani ya timu yetu. Simba hivi sasa inaogopeka kweli kweli. Simba hivi sasa ni tishio kweli kweli. Simba hivi sasa ina uwezo wa kucheza dakika 270 kwa kiwango kile kile. Mabadiliko hayo yamefanywa na mwalimu Benchikha pamoja na wasaidizi wake. Kwa kuzingatia fakta hizo, imetulazimu kumfanya Abdelhak Benchikha General kuwa mgeni rasmi. Yeye ndiye ambaye atakwenda kuongoza jahazi la mnyama kumgegedua Wydad Casablanca. Na Abdelhak Benchikha, ndugu zangu wa Tanzania, inawezekana sisi hapa tunamchukulia kawaida kawaida sana, lakini ndugu zangu, huyu Abdelhak Benchikha ni kocha wa viwango vikubwa mno. Ni kocha ambaye tumeingia naye pale Morocco, Kila Moroko ambaye anamuona Benchikha lazima aje kumsalimia kwa unyenyekevu, ndio ujue huyu ni kocha mkubwa kiasi gani. Kuanzia kwenye ndege tunasafiri, wahudumu wa ndege wanampapatikia Abdelhak Benchikha kwa sababu ya ubora aliokuwa nao. Tunafika uwanja wa ndege pale Casablanca, hata foleni ya kukaa, namna ambavyo wanamhusudu Abdelhak Benchikha. Na balaa kubwa ilikuwa ni hotelini na mitaa mbalimbali ambayo mwalimu Benchikha anapita, wanamuona kama mtu wa ajabu kweli kweli. Kufika uwanjani, wakati Abdelhak Benchikha anaingia uwanjani, wa Moroko wote wakasimama kumpigia makofi na kumsalimia. Huyu sio kocha wa kawaida, lazima tumpe heshima ya kuwa mgeni rasmi. Wachezaji wa Wydad waliacha kupiga picha ya kumbukumbu wakaenda kumsalimia Abdelhak Benchikha. Ndio muone hili ni kocha la aina gani, msimchukulie. Yani sisi wa Tanzania tunayo bahati kubwa ya kumuona kwa macho Abdelhak Benchikha akiwa kocha wetu. Hasa sisi Simba Sports Club tunayo sababu kubwa mno ya kujivunia Abdelhak Benchikha. Haitakuja, sio kazi rahisi kumiliki kocha wa sampuli kama hii Abdelhak Benchikha. Kwa hiyo tarehe 19, pamoja na kwamba tunakwenda kuiangalia Simba inamfanya vibaya Wydad Casablanca, lakini tunakwenda kumuona Abdelhak Benchikha. Moja kati ya vivutio ni Abdelhak. Hamjamuona nyinyi Abdelhak Benchikha, mtamuona siku hiyo Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ndugu yangu mwana Msimbazi, hakikisha unaandika historia yako na wewe ya kuwa mtu wa kwanza kumwona Abdelhak Benchikha akishinda mechi ya kwanza Benjamin Mkapa dhidi ya Wydad Casablanca. Ndugu zangu waandishi wa habari, naona Simba mpaka hivi sasa tuna alama 2 kwenye kundi letu. Wapo ambao wameshakata tamaa, lakini hii leo niwathibitishie tu ya kwamba Simba anakwenda robo finali tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2023 majira haya saa 7. Ninawathibitishia kwamba Simba anakwenda robo finali insha Allah. Kikosi tunacho cha kutupeleka robo finali, maandalizi tumeyafanya ya kutosha ya kutupeleka robo finali, na uwezo tunao wa kutupeleka robo finali, na safari yetu ya kwenda robo finali inaanzia tarehe 19 saa 10 kamili kunako dimba la Benjamin Mkapa. Tarehe hiyo mnyama anaianza safari mpya ya kwenda hatua ya robo finali. Lakini ili jambo litimie, liwe na ufasaha kwa 100%, ni lazima kila mwana Lunyas, ni lazima kila mwana Simba ahakikishe anafanya kila linalowezekana kuipeleka Simba robo finali. Na kazi kubwa ya kila mwana Simba ni kuhakikisha kwamba tarehe 19 anakwenda. Hebu jiulize tu, usipoenda uwanjani unamwachia nani siku hiyo aende uwanjani kwa niaba yako? Kila mwana Simba anao wajibu, anayo haki ya kwenda uwanjani. Wana Simba walitaka timu ifanyiwe mabadiliko, timu imefanyiwe mabadiliko, sasa timu ipo katika ubora wake. Kilichobaki ni sisi wana Simba sasa kuiunga mkono timu yetu ili iende ikafanye vizuri siku hiyo. Twende robo finali na insha Allah mnyama anakwenda robo finali siku hiyo. Maandalizi yote yako full full, na kila mwana Simba lazima atambue ya kwamba anayo haki na wajibu ya kwenda uwanjani, asibaki mtu nyumbani siku hiyo. Siku ya Jumanne ambayo ndio siku ya mchezo wetu, hiyo siku ni sisi Simba Sports Club, Jamhuri ya Simba Sports Club tunaitangaza kama ni nusu siku. Ni siku ambayo kila mwana Simba anatakiwa kufanya kazi kwa nusu siku, ili ikifika saa 6 mwana Simba unafunga ofisi, unakwenda Benjamin Mkapa kwenda kuiunga mkono timu yako. Na kila mwana Simba Leo hii Alhamis amweleze kabisa bosi wake ya kwamba Jumanne nitakuja hapa na jezi yangu baada ya kazi saa 6 kamili na kwenda uwanjani kwenda kuipeleka Simba yangu robo fainali. Na kama bosi anakuwa mtata mtata, kwa sababu kuna mabosi wengine wa hivyo hivyo tu, kama bosi anakuwa mtata mtata, tuwasiliane, tumlegeze bosi wako, tuongee naye. Wanasimba siku hiyo twende kwa wingi uwanjani ili kila mwanasimba akatimize wajibu wake wa kuipeleka Simba robo fainali. Na siku ya Jumanne tumeipa jina maalum, inaitwa Mnyama Tuesday Half Day. Mnyama Tuesday Half Day, yaani ni Jumanne ya mnyama alafu ni nusu siku, yaani kila mtu anatakiwa kwenda uwanjani siku hiyo. Kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Wydad Casablanca, kwa sababu ni mechi ambayo inahitaji hamasa kubwa ya kuhamasisha watu pakubwa ili Benjamin Mkapa ijae, tumeamua kuja na slogan maalum ambayo slogan hiyo itatengeneza morali kwa mashabiki, lakini vile vile itatengeneza morali kwa wachezaji wa Simba. Slogan yetu inasema haijakwisha mpaka iishe. It's not over until it's over. Haijakwisha mpaka ishe, manake ni kwamba